Tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, karibu sana Migori County. Tunafurahi sana and we don't take it for granted that you have come all the way and taken your time and you have clearly shown leadership in this area of security. We must say that this is the first of its kind that the national government in the area of security that you are engaging in this manner. And I can assure you, one time I was a director Kenya Pipeline and we undertook such an exercise and it revolutionized how Kenya Pipeline managed their affairs. And Joe Sang is your friend, you can ask him. John Gumi led us and it did wonders and it was a good exercise. Mheshimiwa Waziri, niombe ma MCAs ambayo wako hapa wasimame. Alafu vile vile pia kuna wale bwana ambao walikuwa wametengeneza ile memorandum, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema kwamba memorandum zote, yani maoni yote ambayo tumesema hapa yanaenda kupitiwa vizuri ili yaweze kutengeneza katika document ambayo itatusaidia kuendesha Kenya yetu mbele. Naomba wale ambao mlikuwa mnatengeneza ile memorandum muje hapa karibu so that tuweze kumkabidhi Mheshimiwa Waziri. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri, ni vizuri waone huyu Mwambura Caleb ndio anatoka katika hiyo eneo ambaye ina matatizo hayo, the border area pale Ntimaru West. Ni vizuri ufahamu hivyo, na huyu pia is also directly affected upande wa Kugitimo pale where the assistant chief was murdered. So hawa wawili ni muhimu sana, na huyu utampatia Mheshimiwa Waziri memorandum hii. Hii itakusaidia Mheshimiwa Waziri kuweza kujua shida ambazo ziko katika eneo lile. Haingewezekana shida zetu kuzungumzwa kwa dakika 2. Watu wamekufa, wamama wamekuwa wajane. Tuna matatizo ambayo tukianza kuzungumza inaleta hali ambayo sio nzuri sana. Lakini tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu umedhibiti eneo hilo ukipitia vyombo vya usalama. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuja pale akazungumzia jambo hili na akatupatia maagizo Mheshimiwa Waziri kwamba tuweze kukaa chini sisi viongozi ambao tunatoka katika eneo hilo. Akatuagiza mimi na Mheshimiwa Sunkuli na Mheshimiwa Emurua Dikirr Johana Ng'eno tukae chini. Mheshimiwa Waziri, nakuomba na nikutume tafadhali, wewe ni rafiki yangu, mwambie Mheshimiwa Rais atusaidie kutuconvene. It has become a problem. It has become a problem. I will elaborate baadaye kwako. Your committee ya committee ambayo inafanya internal security pale bungeni nayo pia imechukulia jambo hili na uzito. It is doing very well. The report is soon out and we want to thank you for the participation ya wizara yako. Na vile vile ile kamati ya public petitions nayo vile vile inaangalia swala hili. So it's a big issue that I want to thank you that you are taking seriously. Sitaki kwenda zaidi ya hapo, nichukue nafasi hii kumwomba Deputy Governor, yeye ndio atakaribisha governor. So unajua kila mtu ako na kazi yake. Mimi nimefanya yangu ya Mheshimiwa Rais, nimetoa report card yake, kazi yake inaendelea vizuri. Mwambie sisi tuko pamoja naye. Huyu bwana naye ataongea hii nyingine ambayo iko hapa. Barikiwa sana, ukirudi tunakutakia heri. Asante sana. Mpe makofi mazuri Mheshimiwa Waziri. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kitayama, CS wa Interior Honorable Murkomen, our governor na uongozi wote. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Bwana CS, najua muda imeenda, lakini ningependa kusema maneno mawili kabla nimwalike gavana wetu ambaye atamalizia. Kwanza nataka kushukuru sana security agencies ya Migori County. Wameweza kutuliza Migori County na wameweza kufanya especially political intolerance. Saizi Migori County tuko stable, tunasema ni asante sana kwa security team ya Migori County. Mheshimiwa CS, ningependa kuongelea maneno ya gold mining. Bwana CS, gold mining ni kwamba since it's not legalized, it's not licensed, it contributes a lot to insecurity, especially the area where mining is carried out, Kehancha, Makala and the other areas. Na Kwa sababu ya hiyo, wenye wanafanya mining, kwa sababu biashara haijakuwa licensed, they are not allowed to bank. So watu hao huweka pesa zao nyumbani. So unapata some of them wanauliwa kwa kufuatilia hiyo pesa. Kwa hivyo the urgency that hiyo biashara ilikuwa legalized na ikuwa controlled, watu wetu waache kuumizana. And then the other thing, Mheshimiwa Kitayama ameongea kuhusu hii mambo ya huo vita huko Gwitembe na wengine. Kabla ningekuomba kwamba this year International Peace Day in October, tunakuomba iweze kufanyika na isifanyike hapa town, ifanyikiwe huku, wewe mwenyewe ukuje tusherekee huku na tuweze kuelezana na ukweli. Na kabla hiyo haijafika, na kabla rais hajaitisha hawa politician wenzetu, wewe pia waambie watulize pole pole.